Karibu tuingie viwanjani ambapo klabu ya Kenya Police ndiyo mabingwa wa kombe la Mozzart Bet. Hii ni baada ya kuwanyuka KCB mabao 8-7 kupitia mikwaju ya penalty baada ya mechi kutoka sare tasa katika muda wa kawaida na mazidadi. Police FC sasa watawakilisha Kenya katika kombe la mashirikisho barani Afrika msimu ujao.
Kusaidia tukaingia katika mikwaju ya matuta dakika 120 na hapa ndo ikawa kwamba ni komboa komboa.
Yeye mwenyewe Patrick Matasi akapiga penalty ya 9 kwa Police FC na moja kwa moja akaiweka kwenye kamba, na hii ndio penalty ambayo moja kwa moja iliweza kuwapeleka Police FC kuwa mabingwa. Police FC watawakilisha Kenya kimataifa. Police FC wanaondoka na shilingi milioni 2. Hapa ni kusema kwamba msimu wao haujawa mbaya hadi msimu ujao.
Inamaanisha bado niko kwa uwanja. Police FC first trophy senior team ambayo ni plus cause unajua kutengeneza history kwa timu kama hii kwa first trophy, unajua utakuwa kwa hiyo history.
Nimeandikisha rekodi pia fulani kwangu, so pia nimeshukuru sana. Opponent pia wamekuwa vizuri, so but lakini sisi yetu ilikuwa tunataka kushinda juu kuanzia mwanzo nilikwambia sisi yetu ni tournament, so na vile tumechukua, so tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Unapofika katika hatua za penalty inaweza enda either way, so mimi na congratulate my boys, first time kufika finali, wameonyesha kitu na nadhani hii ita sum out our nini season, at least itatupa morale ya kuanza next season vizuri.
Hongera kwa timu hiyo ya Police FC. Tusalie kwenye kabumbu. Siku chache tu baada ya Wizara ya Michezo kutaka taasisi za kielimu kushirikisha wanafunzi kwenye masuala ya michezo.